Mesha wa kifalme mwenye dhahabu, nguo zake za kifahari na mshipi wa shaba, lakini moyo wake ni vita kali. Sonia jini amemteka kabisa. Sonia, oh Sonia, Mesha napotea kwa ajili yako. Sonia, oh Sonia, moyo wa mfalme sasa unalia. Mesha wa kifalme mwenye dhahabu, nguo zake za kifahari na mshipi wa shaba, lakini moyo wake ni vita kali. Sonia jini amemteka kabisa.
Hey, Mesha, bora hata nilivyokuona. Yaani tumekutafuta wewe toka jana, tunakutafuta. Tulikuwa tuna shida na maji. Yaani huwezi amini, tulikuwa na nguo za kufua hizo wewe. Ha, ulikuwa wapi Mesha?
La. Kwanza kwema?
Ah, kwema.
Jana sikuwepo. Kuna jambo nilikuwa nalifuatilia. Kwa hiyo lilinifanya niwe busy na ndo maana hata kwenye simu sikupatikana. Ila huduma sasa hivi ipo. Unataka huduma ngapi?
Ah, lakini kuna mtu tayari ameshatupa maji. Nadhani kwa kesho tutakuwa tuna shida na maji. Lakini mbona uko peku?
Kawaida tu, kuna sehemu nafika tu hapo, kawaida.
Lakini hata hivyo dada alikuwa na wasiwasi sana na kaniagiza nikutafute. Na hapa nilipo nimetoka huko kwako. Lakini huko kwako nilichokutana nacho, hapana. Nimekutana na wadada hao wawili. Hao wadada hao. Mmoja anaitwa nani vile? Mmoja anaitwa Mariamu na mwingine anaitwa Moza. Lakini Mariamu ni mkali sana na anamvuta Moza kwa nguvu. Nadhani hiyo ndo sababu wewe haupo nyumbani hata mtaani pia, si ndio?
Ah, hamna. Sio sababu, ila nitawapigia.
Kwa nini unazuia njia? Ushaongea na mwanamke wako eh? Ningeshangaa nikutane na Nyenje huko, alafu naye sikutane na huko njiani.
Anita, kwa hapa ina maana kwamba nimekutana na Nyenje. Niko hapa kwa sababu ya kuishusha hasira zako. Kaa tambua, Hasira ni hasara. Unachotaka kufanya, fikiri kwanza na madhara yake.
Yaani wewe ungekuwa unanithamini mimi, usingempa nafasi huyo Nyenje. Mimi nina moyo pia na ninaumia, nina hisia. Usinifanye mimi mtoto mdogo.
Sina maana hiyo. Kumpa nafasi Nyenje haina maana kuwa karibu yake. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nimetengeneza kuweka mizani kuwa sawa. Haina maana kwamba sikupendi na sikupambania. Na kupambania. Na natamani hasira zako zishuke ili tuyaweke sawa mambo mengine.
Nenda kazidi kumpambania demu wako Nyenje na si mimi. Yaani ungekuwa na balance mizani ungenifanyia mimi hivyo. Nipishe njia.
Sawa. Nitakupisha na uende unapotaka kwenda. Lakini kaa utambue, sitamani kukuona ukiwa na hali hiyo.
Mesha wa kifalme mwenye dhahabu, nguo zake za kifahari na mshipi wa shaba, lakini moyo wake ni vita kali. Sonia jini amemteka kabisa. Sonia, oh Sonia, Mesha napotea kwa ajili yako. Sonia, oh Sonia, moyo wa mfalme sasa unalia. Nyota zilikoma kuangaza usiku, ukimya umeganda kama barafu. Kila hatua ya Mesha ni ya hofu, jini Sonia amemfunga kwa pingu za roho. Atatoroka au atasalimu, Mesha wa kifalme atashinda.
Odi. Odi.
Karibu, nikusaidie nini?
Asante. Naitwa Mesha.
Bora umejileta. Leo nakupeleka polisi.
Dada. Dada mwache Mesha. Mesha hana makosa. Mimi ndo mwenye makosa. Na imani hapa amenifuata mimi, hajakufuata wewe dada.
Tamu hiyo nimeipenda, ila maneno yako hayatabadilisha maamuzi yangu. Leo nakupeleka polisi.
Hapana dada. Hapana dada, usifanye hivyo. Mesha tuondoke.
Lakini mimi sijaja kwa ubaya, wala sijaja kwa ugomvi hapa mimi.
Mesha mwenzako amejipanga, tuondoke.
Aila eh eh, aila oh oh. Tumbili njene kumanya mkwazo mgadi mnamie namanya.
Macho yangu hayajawahi kunidanganya hata mara moja, ila kwa mtu ambaye hana macho akikutazama atakuona kama binti mrembo, ila sivyo hivyo. Naliona giza katika maisha yako, na hii ni baada ya nguvu zako kupotea ama kufutwa nguvu zako. Leka, leka. Tatizo sio nyie kuwepo katika hii maya, ila tatizo ni kutumia muda mwingi pasi na kuikamilisha kazi yenu.
Wewe ni nani katika ulimwengu?
Waacha. Naitwa Chipeta, mwana mwenye mkuu. Si mganga tu, bali ni mtetezi wa hii maya. Hivyo siwezi ruhusu hata kwa sekunde kuwaona mnarandaranda katika hii maya pasi na kukamilisha kazi yenu, kwa sababu mnapozidi kukaa katika hii maya mnazidi kuleta matatizo. Leka, leka. Ila nikupe pole. Baada ya kupotea kwa nguvu zako unajihisi kwamba kazi imekwisha, ila si hivyo. Kazi ndo kwanza inaanza, kwa sababu ipo nuru mpya inakuja na inapaswa kusubiriwa kwa miaka 25 ijayo, na kipindi chote hicho haipaswi kushikwa na mtu mwingine isipokuwa wewe. Naitwa Chipeta, mwana mwenye mkuu. Hego. Aila aila msai huyo.
Mesha wa kifalme mwenye dhahabu, nguo zake za kifahari na mshipi wa shaba, lakini moyo wake ni vita kali. Sonia jini amemteka kabisa. Sonia, oh Sonia, Mesha anapotea.